So ladies and gentlemen, the problem ambayo tulikuwa tuko nayo kati ya Kenya na Tanzania bado inaendelea, na ni mpango mzima wa kuhusiana na zile ambazo ni product ama wale ambao ni wafanyaji biashara wadogo wadogo, ambapo serikali ya nchi ya Tanzania imewasimamisha na kuambia uende zao. Sasa kisa kikubwa ama watu wengi ambao wameumia ama wale ambao wanadhania kambe kama ino sanction imewekewa kwa ajili yao ni watu kutoka 254, yani wa Kenya, lakini serikali ya Tanzania yenyewe imesema kwamba ni dunia mzima ama ni wananchi kutoka nchi zote dunia mzima, lakini Kenya imejiongoza ama Kenya imejitoa hadharani na kusema kwamba hao ndio wataumia sana kwa hili msala. So nataka tuongee kitu kimoja hapa tujue, yani tuseme tu wazi wazi, nitakuwekea video hapa ambazo utaziona vile ambavyo Wakenya wanalalamika kupitia na huno mswada ama kupitia na hiyo sheria ambayo imewekwa Tanzania kwamba watu wataregeshwa ama watu wote ambao wanafanya kazi ndogo ndogo ama biashara ndogo ndogo ndani ya Tanzania ambao wametoka Kenya wataweza kuregeshwa makwao ili zile kazi ambazo wanazifanya ziachiliwe wa Tanzania pale ndani ya Tanzania waendelee na kazi zao kama kawaida, kwa sababu ni nchi yao, lazima wanufaike na kitu ambacho kimetoka kwao. Sasa imekuwa shida ndani ya nchi ya Kenya na viongozi wa Kenya ikiwemo Musalia Mudavadi ambaye pia huyu ni mtu ambaye anashughulikia yale masuala ya nje ya Wakenya ambao wako nje especially, na rais pia William Samoei Ruto pia ameweza kugusia swala kama hili, na vile vile tukumbuke kwamba marais sasa hivi wameanza kuungana pale Kenya, ambapo wanalalamika hili swala ama wanamlaumu Mama Samia kwa kile kitendo ambacho amekifanya ama kwa ule mwendo ambao ameuchukua, ambapo Wakenya wengi sana wataweza kuregeshwa nchini Kenya kwa minajili ya ile sheria ambayo imetolewa, ambapo imeonekana kambe kama itakuwa lose ama itakuwa kambe kama job opportunities zitapotea. Lakini nataka tuseme tu reality, kwa nini sisi tulalamike ama kwa nini Wakenya walalamike wakati sio kwao kule? Tanzania sio ya Kenya. Tanzania ni ya Tanzania, Kenya ni ya Kenya. Kwa nini Watanzania hawalalamiki? Leo wa Tanzania nimeona wamekuwa singled out ndani ya nchi ya Kenya na wanaambiwa nao pia vile vile wataweza kurejeshwa kwao, lakini Watanzania hawalalamiki na Tanzania hawalii. Kwa nini wanataka watu wao waregeshwe nyumbani? Lakini Wakenya wanalia kwa sababu Wakenya wenzao kule wataregeshwa warudi zao Kenya. Does it mean ama hiyo ni ishara tosha kuonyesha kwamba nchini Kenya tuna shida nyingi zaidi kuliko Tanzania? Nauliza, it's a question I'm asking. Je, does it mean that inside our country wenyewe sisi tumekosa nafasi ya kutafutia kazi vijana wetu mpaka tumepata crew kubwa sana ambao wameweza kwenda zao Tanzania wakafanya kazi kule, ambapo saa hii wanataka kuregeshwa? Imekuwa vilio kwenye familia zetu na serikali yetu ya Kenya, kwa sababu serikali ya Kenya inajua wazi kabisa dhahiri shahiri ni vijana wangapi ambao wananufaika ambao ni Wakenya ndani ya Tanzania. Sasa nafikiri ule ugomvi ambao ulikuwa upo kati ya Kenya na Tanzania ni gani bora ama ni gani ambayo ni nzuri kutafutia kazi vijana, nafikiri leo ushaisha, kwa sababu tumeona wazi kabisa kwamba Tanzania they are far much better than Kenya, kwa sababu wameweza kuajiri vijana wengi wa kazi ambao vijana hao wengi wao pia sio wa Tanzania, japo ni wa nchi zingine, ambapo sasa hii imeonekana kabisa kama tumewabeba sana. Juzi nilikuja hapa nikamwambia kwamba mjinga akierevuka maskini ama mjinga akierevuka, sorry, mjinga akierevuka yule mjanja huwa taabani, ama yule mjanja huwa ule ujanja wake kama umeisha. Sasa kama Wakenya walijifanya kambe kama hao they are very much clever na wakaona kambe kama Watanzania ni wapumbavu. Sasa Watanzania wameamka na Mkenya ameachwa mataani. Sasa Mkenya anaanza kujiuliza, how am I going to survive, ama how are we going to survive wakati watu wetu kule wametolewa? Na kwa sababu watu wao wametolewa, watafanya nini? There's nothing that they can do, not unless hii wajaribu kunegotiate ama waketi kwenye meza na Mama Samia waangalie jinsi gani ambavyo watasuluhisha jambo kama hili, kwa sababu serikali ya Tanzania imeamua, imetoa mwelekeo ikasema kwamba wale ambao vibali vyao vina exist, yani wale ambao leseni zao saizi zinaendelea zinafanya kazi, wataruhusiwa waendelee kufanya kazi, lakini zile leseni zikikuwa expired, basi hawataruhusiwa kuendelea na kazi. Na wale ambao leseni zao ziko karibu kuisha hapa karibuni, baada ya masiku mawiki, basi wajipange, wakusanye virago vyao warudi kwao, kwa sababu they'll never be allowed. Lakini Tanzania yenyewe haikugusa Kenya wala haikusema Kenya, lakini ilipotoa hino information Tanzania ilisema wazi kabisa kwamba wametarget wa China na kusema kwamba wa China wamechukua soko la nchi ya Tanzania, wa China wamechukua soko ambalo lilifaa lichukuliwe na Watanzania wenyewe waendelee ile soko. Lakini sasa utaona Wakenya wamechukulia kama huyu hajatarget wa China, huyu ametarget wa Kenya. That is what inanifanya mpaka mimi nashtuka. Ah, Kwani sisi tuko na Wakenya ama Wakenya wangapi wako sana Tanzania mpaka sasa imekuwa kama kwa sababu Wakenya hawaruhusiwi ndani ya Tanzania, basi imekuwa kizungumkuti. So nitakuachia video hapa chini ili uweze kuiangalia ama uweze kuziangalia hizi video ambapo Wakenya wanalalamika na watu wazima wanalalamika. Vile vile pia nimeweza kuona mmoja wa mtu kutoka ndani ya Tanzania ambaye pia analalamika hatua nzima iliyochukuliwa na serikali ya Tanzania.
Maforena wote wageni nchi kutoka nchi ya kigeni watoke wasifanye kazi Tanzania. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kushangaza na hatuelewi kwa nini aseme namna ile. Yeye amekuwa akiabduct kutumia authority yake wa Kenya hususan wakereketwa wakienda Tanzania. Tumwambie Rais Ruto, haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi hataki Mkenya, hataki maforena, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa Watanzania wengi chungu nzima, wauzaji manjugu, omba omba barabarani, EPZ, magari mabasi unayaona haya, wengi ni Watanzania. Masafa, magari ya masafa wengi ni Watanzania, na tuna kinyongo nao. Sisi kama wapenda amani na kama watetezi wa haki za kibinadamu twasema is high time now Kenyan watoke Tanzania. Kenyan High Commission ifungwe. Hatuoni need ya sisi kulazimisha uhusiano. Kama Mama Suluhu ameamua kuwa ni vita hivi, basi hatuoni haja ya sisi kujilazimisha kukaa Tanzania ama kufanya kazi na Watanzania.
Kwa hivyo hii barua tunataka kumwambia Rais William Samoei Ruto, ni sisi wa Kenya tumeandikiwa na Rais William Samoei Ruto, lazima uchunge watu wako, wale wanakupenda, wale wasiokupenda, wale wako chama chako na wale wasio chama chako, wote ni wa Kenya. You must protect them. Of late umekuwa Kenya wananyanyaswa Tanzania, umenyamaza.
Ningependa kumsihi rais wetu William Samoei Ruto aijibu barua ile, amjibu kulingamana na vile ambavyo ameihisi na vile ambavyo ameipata ile barua, ili kwamba kuwe na usawa katika uzungumzaji wa haya maneno. Ili jambo likiwa litawachiwa hivi hivi, halitashughulikiwa, basi hata ile nyimbo ya jumuiya ya kitaifa haina maana katika Afrika yetu. Itabidi ile nyimbo pia tuirevisit, tuangalie ni mataifa gani ambayo yanaweza kuungana na tuwe tutaweka mataifa hayo pamoja. Kama ili taifa la karibu kabisa ambalo ni jirani yetu linaweza kutuwekea vikwazo kama hivyo, je, yale mataifa yaliyo mbali yatatuwekea makwazo gani?
Maana kama mama ni wa Tanzania na jirani wake ni Kenya, si ananyonyesha mara mbili matiti watoto. Sasa huyu mama lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa, maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha, na Watanzania wakija Mombasa pia wanakuja wanatafuta na wanatafuta kujikimu kimaisha.
Mama Suluhu alisema hivi, hapa tunataka watu wenye biashara kubwa ndio waje Tanzania, sio wale walioko nchi zao wakaja kung'ang'ania vile vidogo tulivyo navyo pamoja na wananchi wetu. Biashara hizi ndogo zinaweza kufanywa na Watanzania. Kuna haja gani mtu ahame nchi yake na kuja kutujazia huku, ili hilali hatusaidii kiuchumi kwa namna yoyote ile? Kama una mtaji wa kufanya biashara kubwa, kuwa tu mteja, usifanye biashara za reja reja. Unajua Bwana Spika, huwa iko sheria ambayo inasema kila nchi inataka kama investor. Ukija kama wewe umetoka Tanzania, umetoka Somali, umetoka Uganda, ukiingia hapa Kenya kama investor, huwa kuna sheria unafuata. Na nafikiri kitu ya kwanza ukiwa hapa Kenya, kama wewe ni umetoka huko na unakuja fanya biashara, sheria huwa inataka kuregister company, a limited company, sio proprietorship. Unafungua kama kibanda ya kuuza bucha yako unaita so and so and so and so, it's not ambao sio limited company. Yatakana unakuja unafungua limited company, na inamaanisha kufungua limited company huwa pale tayari ushaajiri watu, watu washapata kazi na ajira washapata, na pia unalipa ushuru katika serikali. Hiyo ndio kusaidia nchi. Lakini hii haja watu wanatoka huko wanakuja huku, wanakuja wanafanya biashara za kushona viatu, za kushona nguo. Hii ni kama kuleta unnecessary competition, kwa maana biashara hii inaweza ikafanywa na mwenyeji hapo. Mama Suluhu ako sawa. Ina haja gani utoke Kenya uende Tanzania uende kufanya biashara ya kushona viatu? Ina haja gani?
Si viatu ungeshona huku kwenu? Vile vile ina haja gani Mtanzania atoke kule kwao akuje hapa Kenya aje afanye biashara ya kushona viatu? Kwani Kenya hakuna watu washonaji viatu? Ama aje fanya biashara ya kushona nguo? Kenya hakuna washonaji nguo? Ama aje afungue buchari? Kenya hakuna mtu anaweza fanya buchari? Ama afungue wholesale? Kenya hakuna mtu ambaye anaweza endesha duka la wholesale? Hiyo ni upuzi mtupu. Kwa hivyo mimi naomba namna hii. Hiyo Mama Suluhu amesema ni kitu sawa kabisa. Na kama Wakenya, ningependa pia Wakenya tufuate wembe huo. Kwa maana hata hapa tumeona hiyo mambo iko. Kuna wageni wengi ambao wako hapa wanafanya zile biashara ambazo wenyeji wangefanya. Na hii ni kuleta unnecessary competition. Kitu ya kwanza wanatutia hasara, sababu kama ni matibabu wanaenda katika hospitali zetu, wanatumia madawa yetu ambayo yashakuwa subsidized na wao pia wanatumia.
Mimi naona mambo ya Tanzania na Kenya hii ni nzuri. Sijui Tanzania anatafuta nini na Kenya. Saa hii wale watu wanafanya biashara ndogo ndogo hapa Kenya ni watu wa kutoka Tanzania, kuuza mayai, kuuza viatu. Hakuna injinia amekuja kutoka Tanzania kuja Kenya. Kwa hivyo naona huyo rais wa Tanzania haendi nzuri, haiwezi kwenda. Na sasa hii ni mara ya pili ikionyesha mambo mabaya. Ingekuwa Tanzania ingekuwa kama Kenya, ingekuwa Tanzania ni mbaya. Mimi naona Kenya ni nzuri.
Kwa hivyo Mama Suluhu ako sawa, na nafikiri hiyo ndio njia, ni hiyo hiyo. Kwa sababu hata nchi ambazo zilizoendelea ni kama juzi nilikuwa naangalia Marekani wakati wakinegotiate na Japan, wanaambia wa Japan ya kuwa kama nyinyi mtakuja mtainvest huko kwetu, tutaruhusu mlete bidhaa zenu kwa kukata ushuru wa aina fulani. Hiyo ni kumaanisha namna gani? Nchi ambayo inapenda watu wake huwa inaangalia investor watakuja namna gani, lakini ikiruhusu tu kila mtu anakuja kwa hiyo nchi, kila mtu anakuja kwa hiyo nchi, na hawa wananchi watakuwa wanafanya nini hapa Kenya? Watakuwa wanafanya kazi gani? Kwa maana pia inasemekana pia hawa watu wanaotoka nchi za jirani, kama ni kazi wanaandikwa, wanasikiaga pia ile mshahara wanalipwa huwa iko ni substandard, kwa maana wanaona wakilipwa pesa ya Kenya wakienda kule kwao ni pesa mzuri. Kwa hivyo unakuta pia wanaofanya kazi huku in one way or another, ile unnecessary competition, pia nao wanakosa kazi, na pia unakuta matajiri nao wanapendelea watu kutoka kule nchi za kigeni than kushinda kwetu. Kwa hivyo mimi nasema iendelee hivi hivi, na pia Wakenya wafuate wembe huo huo. Namba
Wacha nimalizie hii ya Tanzania. Mimi siungi Tanzania mkono. Kwa nini anababaisha watu wakija Kenya? Na hao watu sasa wako wengi Kenya wanafanya biashara ndogo ndogo ni watu wa Tanzania. Kwa hivyo mimi naona rais wa Tanzania haoni watu wake amehangaika. Iko wakati mwingine Tanzania nimeona akauza ng'ombe, akachukua ng'ombe yetu, akaenda kuuza mara kuku. Kwa hivyo mimi naona Kenya ni nzuri. Kwa hivyo ingekuwa kama Kenya, ingekuwa nchi nyingine, tungekuwa na uhusiano Tanzania. Kwa hivyo najua amechukua mali yetu akaenda kuuza, akachoma kuku. Saa hii wale watu wako Kenya hapa anafanya biashara ndogo ndogo ni watu wa Tanzania. Na Kenya yenyewe haijapukusa. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, nataka kuambia rais wetu wa Kenya, mpaka tuangalie mambo kama hii. Hatuwezi kuona nchi nyingine ikidharau Kenya. Kama saa hii mimi najua saa hii kama iko na watu wanaenda Tanzania kutafuta biashara, labda mtu anaenda kununua magari, mahindi kama malori. Kama wale watu mnajua wanaenda Tanzania kufuata biashara, ni kama rais tuseme hao watu wetu wa Kamba, na ni wasungu wanafuata Zanzibar kupeleka mali, sio kwenda mtaani. Hakuna kitu utapata Tanzania ukienda mtaani. Kwa hivyo mimi naona wale watu wanaenda Kenya kweli, Mama Suluhu ameona ni watu wa pesa, lakini hapa tuko na watu wao, hakuna pesa analeta Kenya hapa. Hatuna mainjinia, hatuna mtu wa kuleta malori. Hii malori ukiona sasa hii magari ya Tanzania inakuja hapa kuleta chakula. Kwa hivyo hapa dola iko juu. Ingekuwa kama iko juu, si angekula mahindi yao? Kwani hiyo mtambo kwani ikifunga Tanzania ikifungwa, kwani Kenya itakufa? Sisi tuko na chakula nyingi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, ingewezekana hata Tanzania afunge hiyo mpaka ikae, tukae hapa.
People power. People power. Nitaanza na nukuu ya wimbo wetu wa taifa. Neno moja tu, Kenya istahili heshima. Kenya istahili heshima. Hali tunayojikuta saizi ni kuwa Kenya imekosa heshima. Ndio maana mambo kama haya yanafanyika. Hali tunayojikuta saizi ni kuwa majirani zetu wanatudharau. Ndio maana mambo kama hayo yanafanyika. Hapa tulipo tuna wauza njugu, hata ule madamu huwa ni Mrwanda, si ndio? Kuna kijana Mburundi hutuuzia kahawa, si ndio? Mahindi haya yanatoka wapi? Tanzania. Mahindi haya yanatoka Tanzania. Ukiangalia kwa ile statement waliopeana, wanasema uuzaji na ununuzi wa nafaka nchini Tanzania hautafanyika na mtu asiye na asili ya Kitanzania. Ni hela hizi tunawapelekea, trailer nzima hizi tatu, si ndio? Na ni hii sehemu moja.
Ni kuwa hela yetu wanaidharau au nini? Kenya imekosa heshima. Bottom line ni Kenya imekosa heshima. Kama rais wa nchi yetu anaweza enda akasimama na rais wa nchi jirani Museveni, alafu aite Migingo that little rock. That little rock. Kenya imekosa heshima. Territorial integrity ni kitu inafaa iwe inachungwa jealously. Hata wanajeshi wetu wakiwa mipakani kule, huwa wabembelezi. Huwa wabembelezi. Lakini rais wa taifa anasimama na rais wa nchi jirani anaita Migingo that little rock. Hiyo unatuweka kwa hali gani? Kenya imekosa heshima. Kenya ni nchi huru, lakini tunaruhusu majirani zetu wanafanya biashara sawa katika roho ile ya jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini hiyo inafaa iwe kitu reciprocal. Tunapowaruhusu mfanye biashara zenu, pia sisi turuhusu tufanye biashara zetu kwa amani kama jirani. Tunapowaruhusu muingie, kunao mamechanic huku wa Tanzania, kunao mawelda kwa maworkshop huku za matrela wa Tanzania. Hatuna shida nao, lakini taifa lao linatufanyia nini? Inataka tukae nao vipi? Inataka tukae nao vipi? Kule ukienda ili uwe mechanic unahitajika uwe na work permit. Huku hatuweki hiyo. Huku hatuweki hiyo, hatuitishi majirani zetu work permit. Lakini wao wanatuwekea hayo. Wao leo hii hawataki tufanye kazi hizo kule.
Nilikuwa ni muinform tu mheshimiwa kidogo. Amekuja na mistari yake ya kuhusu nyimbo ya taifa ya Kenya, kwamba amekuja na mistari yake ya kuhusu nyimbo ya taifa kwamba Kenya istahili heshima. Lakini mimi naweza mwambia hiyo ni mistari tu ya Kenya, lakini kimaoni yangu mimi Kenya haistahili heshima. Taifa la Tanzania ni taifa lenye nidhamu na heshima. Na Suluhu angekaa tulie tu asiongee kitu chochote, ungesikia baada ya miaka 2 kule majambazi wako kule, waizi wa banki wako kule, kwa sababu sisi wa Kenya vile tumesoma sana tu ni wajuaji. Tukivamia nchi waizi wa mabanki watapatikana. Hivi sasa wanajifanya tu ni wanabiashara kuuza vitu vidogo vidogo, lakini sasa hiyo watafika mahali waipore ile Tanzania. Kwa hiyo kwa taarifa yako mheshimiwa, Suluhu ana haki kabisa kuambia sisi wa Kenya tutoke kule tuje huku, kwa sababu yule mama Suluhu si Mtanzania bara, ni Mzanzibari, ni mtu mwenye maadili mema.
Mimi mambo ya Tanzania ningetaka kusema Tanzania wametuzoea, na vile wanavyoenda wao ndio wataumia. Ujue wageni ndio huleta maendeleo, si wenyeji. Kwa hivyo kama wanataka kwenda hivyo, na sisi nasi tutaenda hivyo. Ujue 90% ya obaoba ambao wanakuja Friday Mombasa huwa ni Watanzania. Ukiangalia kila siku wale ambao tunapatia pesa huku ni Watanzania, na tuweza sema waende kwao. Unaona vile wanajigamba ati kuna mali inakuja hapa. Wakenya ndio wanaenda kulima kule sehemu za Arusha. Hiyo chakula inakuja hapa inatoka Kenya. Hizi magari ni transit tu, hizi mahali imetoka Zambia na Malawi. Kwa hivyo na sisi sijui kwa nini sisi ukienda Eldoret, tukienda kule Trans Nzoia, magala yetu imejaa chakula. Kwa hivyo wasije kutuletea. Juzi juzi walizuia magari ya tourism kwenda Tanzania, ile iko na namba ya Kenya na wao wako hapa Kenya. Angalia, wao wanasema kwamba only 40,000 ya Wakenya wako kule Tanzania na Watanzania wako Kenya ni over 300,000. Na zile kazi wanafanya tuweza fanya, tuweza shona viatu, tuweza nyoa, hiyo ni kazi tuweza fanya nini? Kwa hivyo waende kwao, hata wao waende kwao, waende wakae na Suluhu, waende kusuluhisha mambo yao huko. Kwa hivyo asije kutuletea mambo yake. Hao watu wametuzoea, walichoma vifaranga. Imagine mtu akichoma kitu ya damu, walienda na ng'ombe za Masai, halafu anatuletea sijui tausi. Tausi nani atakula?